Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari, napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha, na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Niwaombe sana wafanyabiashara wa Arusha kwa kategori zote, huu ndio wakati wa kuchangamkia fursa, kwa sababu Daktari Samia alichotuelekeza na hususan kwenye maelekezo ya kwangu, nenda kawe sehemu ya kubadilisha maisha ya watu na kujenga uchumi wao imara pasipokuwa na hofu na kuiogopa serikali. Hakikisha unakuwa sehemu ya kubadilisha maisha ya watu na kila mtu aone kwamba yeye ni nchi yake, ni mkoa wake, ni biashara yake. Na ndio maana Land Rover Festival inalenga kabisa kwamba mtu afeel proud na success yake. Yaani sio kwamba una range unaogopa hivi nikionekana na serikali itakuwaje. Ndio mafanikio yako. Na kwenye magari tumewaomba, na narudia tena hapa mbele yenu, asiwepo mtu wa kuogopa kutoka na gari yake. Na hata ile registration tunayoifanya ni kwa sababu tumesha communicate na watu wa Guinness ili tuweze kuingia kwenye nini? Kwenye rekodi. Vinginevyo tukisema njooni bila hata kufanya nini? Kujiandikisha. Na kwa nini tunataka tuingie kwenye rekodi? Tunataka tuvunje hiyo rekodi ya magari 632. Tukivunja manake tunaweka ramani ya mkoa wetu na nchi yetu pazuri. Kwa mtu akiwa na gari liko Karatu, yuko Rombo na gari lake, yaani haijalishi ya kwamba gari lako unapigana nalo polini tu, wewe njoo nalo hapa mjini. Na nimeomba polisi kupitia mkuu wa operation ili aweze kunifikishia taarifa kwa mkuu wa trafiki ya kwamba magari yote ya aina ya Land Rover, iwe ni Discovery, iwe ni Defender, iwe ni Range, yatakayokuwa yanaelekea mkoani Arusha yapewe sapoti wala yasisumbuliwe, ili yaje tuandike pamoja rekodi kama ambavyo ndoto tuliyokuwa nayo viongozi wa mkoa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo msio na hofu. Unajua kuna watu wengine wanasema, unajua sasa hapa hakuna. Na ukipata shida nitafute. Mwambie hata huyo traffic akikukamata, mwambie hebu mpigie Makonda hapa. Yeye ndio kaniita. Na ndio maana nataka nyinyi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, yani muone ni fursa ya biashara, lakini ni fursa pia ya kushiriki kwa ajili ya kuleta mafanikio.
Tunashukuru kwa hii fursa ambayo tumepata siku ya leo kushiriki kwenye kikao cha Land Rover Festival na mkuu wa mkoa. Kuna opportunities nyingi, tumeongea mambo mengi kwenye kikao juu ya wafanyabiashara wa Arusha. Pia kilichonifurahisha zaidi ni kwamba mkuu wa mkoa ameamua kutoa fursa nyingi na za kipekee kabisa kwa wafanyabiashara almost tuseme tu wote wa Arusha, sana sana kwenye sekta ya utalii.
Tulishazoea watu wanaalikwa watu wakubwa kwenye matamasha kama haya, lakini safari hii amechukua hatua, ametualika na sisi watu wa chini kushiriki, wachoma nyama, wa kupika, wa kuuza vinywaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunaomba watu wengi mjitokeze kwa sababu kiingilio ni bure na kujiunga ni bure pia kwenda kushiriki.
Kwa hii fursa kwa mimi kama mfanyabiashara, ni mfanyabiashara wa vinywaji na chakula, na pia mimi niko kwenye utalii. Kwa hiyo hiki kitu kinatuonyesha kwamba mkuu wa mkoa ana nia kubwa sana ya kutukuza sisi katika biashara zetu na kazi zetu.
Kwa hiyo kwenye hii siku ya Land Rover Festival itakuwa ni fursa kubwa sana kwa watu wa Arusha, lakini pia kwa wajasiriamali, lakini pia kwa watu wanaopenda kuenjoy, kupata vibe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, mwenye Land Rover yako, yani hata kama ni ile ni push to start, make sure inafika uwanjani, maana ni siku ya kuenjoy vitu vyetu. Yani ni siku ambayo ni kula burudani, yani tunakwambia tunakula mema ya nchi kwa niaba ya wananchi.